Mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa, na kitu cha msingi cha kufanya kabla hujaendelea na mambo mengine ni kusubscribe, kwa sababu inakupa nafasi ya kuweza kupata matukio mengi kwa urahisi zaidi na kwa haraka yanapotokea. Sasa hivi karibuni, baada ya msiba mkubwa wa mtoto Patrick Peter ambao umetokea na kugusa nyoyo za Watanzania wengi, hasa watu ambao walikuwa wakifuatilia mitandao ya kijamii, lakini pia na hata ambao hawakufuatilia baadaye walikuja kujua kwamba mtoto aliyefariki ni mtoto ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, lakini pia alikuwa na muonekano mzuri zaidi kwenye picha zake pamoja na vitu ambavyo sehemu ambazo alikuwa akionekana watu walikuwa wakimfurahia. Lakini pia story yake imewagusa watu wengi kwa sababu imezungumziwa sana kwenye vyombo vya habari vya sehemu mbalimbali. Sasa hii ni kama ulikuwa umepitwa na hii story na hujajua kuhusiana na story nzima ya msiba, hii ni highlight ya mambo matano ambayo unatakiwa uyafahamu. Kwanza, sababu ya kifo ya mtoto. Miezi michache nyuma mama yake Muna aliweza kufanya interview pamoja na Shilawadu wa Clouds TV, na alisema kwamba siku aliamka mtoto akiwa hawezi kutembea, akiwa anatambaa, na alikuwa akimuita kwenye breakfast na mtoto akakuta anakuja anatambaa, akajua anamtania, kwa hiyo alimchapa sana. Baadaye akaja kugundua kwamba mtoto kweli anaumwa, lakini baada ya matibabu kwamba madaktari baada ya kumwekea sijui madini ya calcium na nini, mtoto alitakiwa akatwe mguu, na bahati mbaya na bahati nzuri mama yake akasema kwamba jamani, msimkate mguu, na kwa sababu kulikuwa na majibu mengine wanayasubiri kutoka nchini Marekani, kwa hiyo mtoto hakukatwa mguu, na matibabu yaliendelea mpaka pale mtoto aliposafirishwa kwenda nchini Kenya ambako aliendelea na matibabu. Lakini kifo cha mtoto kikatokea huko nchini Kenya na mwili uliletwa Dar es Salaam. Sasa kule nchini Kenya alikuwa akiishi na mama yake pamoja na mwimbaji mwingine wa Injili, na ndipo story ya kusema kwamba mama yake aliokoka ilianzia hapo. Hata kwenye interview ambayo mama yake alifanya na Shilawadu alisema kwamba ameokoka na anahitaji kumtumikia Mungu. Na kama ulipita kwenye mitandao hivi sasa utakuwa uliona clip ya mtoto ambaye alikuwa akiimba nyimbo inaitwa Sitabaki Kama Nilivyo, ambayo iliimbwa na huyo mwimbaji wa Injili ambaye inasadikika kwamba alikuwa akiishi na mama yake. Sasa mvutano wa baba mzazi ulianza baada ya mtoto kufariki. Kukawa na story kwamba baba mzazi halisi ni nani, kwa sababu mara ya watu walikuwa wakimfahamu mtangazaji wa Clouds TV ambaye anaitwa Casto Dickson, lakini pia story zikawa kwamba baba mzazi mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Peter au Kosovo naye alisadikika kwamba ni baba wa mzazi. Kwa hiyo mvutano ukaanza na watu wakawa wanajiuliza kwamba baba mzazi atakuwa ni yupi. Baada ya muda mrefu wa mabishano hayo ikasadikika kwamba bwana Peter Kosovo ndo baba mzazi wa mtoto Patrick. Lakini baada ya muda huo sasa mvutano uliendelea na mvutano huo ukahamia kwenye sehemu ya msiba sasa, kwamba wapi kutakuwa na matanga, kwamba msiba mtoto ataenda kufanyiwa matanga katika sehemu gani. Na kabla mwili wakati wa taratibu za kurudisha mwili nchini, matanga yalianzishwa sehemu mbili, ikiwemo Mbezi ambako anaishi Muna, lakini pia na sehemu ambayo anaishi bwana Peter ambaye alidaiwa kuwa ni baba wa mzazi wa mtoto ambako ni Mwananyamala. Kwa hiyo kukawa na sehemu mbili za matanga. Na kama utapitia kwenye akaunti hii utagundua kuna story niliiweka ambayo inazungumzia maamuzi ya Muna kuweza kuthibitisha kwamba mazishi au matanga yafanyike kwa upande wa baba yake mzazi ambaye ni Peter Kosovo na sio nyumbani kwake Muna ambako ni Mbezi. Kwa hiyo matanga yalifanyika nyumbani rasmi, yalifanyika nyumbani kwa baba yake mtoto Patrick ambako ni Mwananyamala, na yale ya Mbezi yalihairishwa. Lakini pia kwenye kitu cha tano ambacho natakiwa kifahamu ni kuhusiana na mazishi ambayo yalifanyika Leaders siku ya Jumamosi. Sasa kwenye mazishi hayo baba mzazi wa Patrick aliongea mambo mazito sana, na moja kati ya mambo aliongea kwamba aliongea kwa uchungu sana, akasema kwamba yeye alikabidhiwa mke wake Muna baada ya kutoa mali, alikabidhiwa na mama yake wa Muna. Kwa hiyo akawataka watu wengine waheshimu familia za watu, na baadhi ya watu kwenye comments walisema kwamba ujumbe huo ulikuwa ukimlenga bwana Casto Dickson ambaye kwanza alianza kusema kwamba mtoto Patrick ni mtoto wake, lakini pia alikuwa akijiweka mbele kama yeye ndo mume wa Muna, wakati hajawahi kutoa mali wala hajawahi kutambulika nyumbani kwa kina Muna. Kwa hiyo babake Patrick aliweza kuongea maneno hayo mazito mbele za watu. Lakini haikuishia hapo, baadhi ya watu maarufu waliweza nao kuongea, akiwemo Wema Sepetu akiwawakilisha kundi zima la Bongo Movie. Aliweza kuzungumza pia kwa niaba yao, na akasema kwamba yeye hana, kama unavyofahamu Wema hana mtoto. Kwa hiyo alisema kwamba yeye hana mtoto, lakini uchungu wa mtoto anaufahamu. Lakini pia mtu mwingine ambaye aliongea ni mwigizaji lakini pia ni mchungaji ambaye anajihusisha na masuala ya dini, Masanja Mkandamizaji, naye aliongea akasema kwamba akawaonya watu kwamba wasitaki umaarufu kupitia msiba huu. Kama unavyofahamu watu kibao walikuwa wakijitokeza mbele wakijidai kwamba wao ni wasemaji kuhusiana na msiba huu, kwa sababu msiba huu ulikuwa sana kwenye media na watu wengi walikuwa wakiufuatilia. Kwa kila mtu, watu wenye uchu wa kutaka kufahamika na kupata umaarufu walikuwa wakijitokeza mbele kudai wao ni wasemaji. Kwa hiyo story hiyo ndio ikaishia hapo, na mtoto aliweza kupumzishwa, kukuagwa pale Leaders Club na watu kibao walienda. So Kama unataka kupata updates nyingi kuhusiana na msiba huu na nini kitaendelea, kwa sababu inaonekana watu wengi bado wana hasira na Muna na wanamsema sana, kwa hiyo wanasubiri msiba huu upite. Kama unahitaji kujua nini kitaendelea, tafadhali naomba usubscribe account hii, lakini pia usisahau kuweza kushare video hii kwa marafiki, kwa sababu watu wengi wanataka kufahamu mtoto Patrick alikuwa ni nani na ilikuwaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nimekupa highlights kuanzia mtoto, sababu yake ya kifo kutokana na interview ya mama yake, lakini pia mvutano wa nani baba mzazi, mvutano wa sehemu gani fanyike matanga au mtoto aweze msiba uwepo, kwamba watu watakapokwenda kuaga mwili au kusalimia ndugu, lakini pia na mazishi ambayo yalifanyika Leaders, kuaga mwili wa marehemu mtoto Patrick. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini pia Mungu awape nguvu familia ya mtoto.